I'm on my presidential mood tena kiraisi mzee. 255 to the world on my license plate. Man, these are the type of words that the wise exchange. So I explain when they see me the prices change. Leo season nimekutanishwa na nyota kila ficho na ficho kutosha, vicho vicho na chosha, unaweza kukithi kukosa ukichesha ukaokotwa. Last born first to rise, nani Mex na ngosha. I keep it a hundred kaniko na kazi mia, sijui nani kaazimia, nasikia kaazimia kwa kuwa anazimia hizi kazi anaposikia mi wa dunia, even flat earthers wananisfia. Room full of kangas, yeah, bado inanesa yupo manzi ya kitanga afu namuweza ghafla livaga kiatu chenye dawa kila napokanyagia natia adabu kwa wazawa mwonekano sio kibantu ila watu ndo wakawa nagundua kibongobongo huu kijana ako sawa.
Yep. Twenzetu Mulla.
Yeah, minister acha status ipime. Salama chieni status zingine.
Zingine.
Hizo nafasi tunataka msitunyime.
Nyime.
Mtani kuna vitu star type usipime. Achana na mimi ama demon.
Man.
Nimekuwa kwanza toka baby semen.
Seaman.
Who harder than semen. Mji kasoro bahari na semen.
Na seaman.
Yeah, natosha.
Okay. Sasa hapo mnanifanya nianze sehemu ambako nilikuwa nataka tuzungumze kwa uzuri sana.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana ni changamoto haswa kwenye muziki wa kwenu ambao mnafanya ni matumizi ya lugha. Kuna sentensi inazungumzwa sana kwamba ili twende kimataifa, wasanii kutoka Afrika Mashariki ni lazima kutumia angalau lugha ngeni.
Yeah.
Naona Nigeria wanafanya vizuri sana. Mex umeanza kuchana hapa, nimekusikia kuna mistari mingi ina umombo ndani yake. Tunaamini kwamba tunaweza kuwa wakubwa na kufika kwenye dunia ya muziki kwa kutumia hii lugha ya Kiswahili au kuna ulazima wa kwenda ambako unafanya?
Kuna namna inabidi tu switch kwa sababu hatuwezi tu tukasema tukasahau lugha yetu ya Kiswahili. Hata wa Nigeria ukiangalia wana ile Igbo na kuna ile Yoruba wanatumia, na nyimbo nyingi hata ukimsikiza Asake kiitikio ni cha kilugha chao na watu wanapenda sana, umeona. Lakini jamaa anahakikisha hata kwenye verse kuna sehemu anahakikisha hata kuna international audience ikisikiliza anaelewa message, umeona. So kuna namna Kiingereza inasaidia, umeona. Lakini mimi ninavyoongea hivi kuna watu wanaweza wakahate wakasema bwana, Kiingereza tukuelewi sijui nini, yani inakuwa ni it's a one sided mind, yani kwamba tunafikiria tu mi kutoboa Tanzania tu inatosha, ushanielewa. Lakini what's the dream? This music tunataka tufanye kwa ajili ya dunia nzima, dunia nzima ione kwamba Tanzania ina watu sahihi kurepresent East Africa au Africa, kwa sababu ukitaja top 10 rappers Africa sasa hivi au hata miaka 5 au 10 nyuma, hamna hata Mtanzania mmoja aliyekuwepo. Anaanza South Africa, baadaye atakuja Ghana, sijui Kenya, Nigeria, imeisha. Labda Cameroon kidogo tabahatisha, lakini sisi hatupo kabisa. So lengo haswa ni kuhakikisha tuna connect kwanza na nchi zingine kupitia huu mziki wetu wa hip hop. Wao wafahamu audience yao, ifahamu audience yetu, na audience yetu ifahamu audience yao, tu connect. Then mdogo mdogo Tanzania irudi kwenye, yani ije kwenye map ya hip hop ya Afrika nzima. Kwa hiyo kuna ulazima, yes, kuweka lugha ya ngeni kidogo ambao dunia nzima inaelewa, kwa sababu Kiingereza ni universal. Kiswahili tunaweza tukasema ni lugha ya Afrika, na very soon inaweza kawa universal language, but hata ile swala tu herufi za Kiswahili ni herufi za Kiingereza pia. Ushanielewa?
Yeah.
Unanielewa? So tusiikwepe Kiingereza. Kuna namna Wakenya wanatupiga gap kwa sababu wanaongea lugha yao ya kwanza ni Kiingereza. Kwa hiyo hata meneja au msanii akikutana na promoter wa show za mbele, wanakaa chini kwenye meza, kuna namna wanaelewana kwa sababu ya hiyo lugha. Ila sasa unampeleka promoter wetu huyu ambaye ametoka sijui wapi, anasema hey, huyo twende tukaongee naye, ila zinaishia tu hey, yes yes no, ajui anakubali kubali nini kwenye agreement zao.
Okay.
Ushaelewa? Kwa kuna namna tunahitaji, hata kama wewe huwezi kuwa na mtu ambaye anaweza akakusaidia hata kutranslate au kufanya mahojiano kwa ajili yako kwenye upande wa biashara. Kwa hiyo.
Sawa. Mulla, wewe unakaa Kenya muda mrefu ambako matumizi ya lugha ya Kiingereza ni makubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Na nataka kujua kutoka kwako kwa sababu wewe una kofia mbili ya kuwa unafanya sanaa lakini pia unakaa kama mtu ambaye unaangalia sanaa na kutoa uchambuzi wako.
Yeah. Uchambuzi.
Sasa kwenye kofia ya kwanza ya usanii, unaona kuna hilo gepu la lugha kuweza kukua kwa muziki kutoka Afrika Mashariki?
Yeah. Yeah, naungana na Mex upande mmoja wa nasema ni muhimu sana kujua Kiingereza kama lugha ya biashara. Hicho ni kitu muhimu sana.
Kwa sababu nakumbuka hata mimi nilivyoenda Kenya kipindi cha mara kwanza kabisa, sio kama nilikuwa sijui kuongea Kiingereza, lakini unajua ukikaa katika mazingira ambayo kila mtu anayekuzunguka anaongea Kiswahili, hata kama una uwezo wa kuongea Kiingereza, kama upractice, kuna confidence inakuwa inapungua.
Yeah, inapungua.
So mara ya kwanza nilikuwa napata shida sana, napata shida kwa sababu watu nilikuwa nafanya nao kazi, kuna Wakenya ambao wanajua Kiswahili, lakini kujua Kiswahili chetu na cha kwao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mnavokaa pamoja lazima wote mjifunze.
Yeah.
Yaani wewe kama ni Mtanzania ujifunze hao wana communicate vipi, uanze kujifunza sheng na nini ili ukiongea msichanganyane. Lakini tukiwa kwenye meeting, watu wengi ambao tuko nao kwenye meeting hawajui Kiswahili, wanajua Kiingereza.
Yeah.
So ina maana mimi ningekuwa sijui Kiingereza ingekuwa ni shida sana hata kukaa Kenya miaka 4 kupata hiyo kazi. Lakini kwa sababu niko na kofia nyingine ambayo naelewa, hata kama by that time ilikuwa kidogo siko straight, lakini naelewa na naweza kuelezea point yangu vizuri. Kwa hiyo ilinisaidia kwa upande huo. Lakini nikija katika upande wa kama mchambuzi nikazungumzia mziki, mi nasemaga muziki wenyewe kama wenyewe ni lugha ya kimataifa. Mziki tu peke yake ni lugha ya kimataifa.
Yeah.
So inawezekana msanii hajui kuongea Kiingereza, sio lazima ajue kuongea Kiingereza, lakini kwenye team yako lazima uwe na mtu ambaye anajua hiyo Kiingereza, kwa sababu Kiingereza ndio lugha ya biashara. But sanaa kama sanaa, sanaa peke yake inajitosheleza. Kama una uwezo wa kuimba au kurap kwa Kiingereza, usiache kurap kwa Kiingereza, usiache kurap kwa Kiswahili. Lakini kama hauwezi, kama una nafasi ya kujifunza, ni vizuri ukajifunza kwa sababu ni lugha ya biashara. Kama hauwezi, baki na Kiswahili, lakini kwenye timu yako lazima kuwe kuna mtu ambaye anafahamu lugha ya biashara, ili mnapoenda katika sasa yale umekutana ndo kama promoters wakubwa au kuna kampuni kubwa au katika boardroom hapo kuna mtu anaweza akakutetea.
Board meetings.
Kwa sababu pia muziki ni biashara. Ukiingia kwenye boardroom na watu wakajua huyu hajui lugha ya biashara, au umepigwa ndugu yangu, yani ni noma.
Hajui chochote.
Kwa hiyo yeah.
Sawa. Wasanii wanaofanya muziki, kwa sababu mnatofautiana, kuna hawa Bongo Flava ambao nafikiri tafsiri yake ni kama imechukuliwa kuimba zaidi ndio Bongo Flava, tofauti na watu wanao rap na hip hop.
Yeah.
Inaonekana wao wana angalau wamefanikiwa kwa sababu wanapata show kubwa nje na mataifa mengine. Wapo baadhi ya wasanii wa hip hop labda wanapata show kwenye mataifa mengi ya makubwa, lakini ni zile festival, sio matamasha ambayo sio shows kwa maana ya show za kawaida. Wapi wasanii wa hip hop ama rap wanapokwama ukanda huu wa Afrika Mashariki? Ukiangalia Tanzania, Kenya, Uganda, sioni hizo nyingi pia.
But I think and nahisi tatizo lipo kote.
Yeah.
Kwa sababu hata kwenye Bongo Flava hao wasanii tukiwataja hata 10 hawafiki, list ni ile ile kila siku.
Yeah.
Unajua wasanii wengi wa Bongo Flava wengi hawana shows, hawana nini.
Yeah.
Ukirudi kwenye hip hop pia, naweza ngoja nitolee mfano mimi na Mex.
Yeah.
Tunaweza tusitajwe, lakini mwaka jana tulifanya show kubwa sana inaitwa Sebuleni. Show kwa Afrika Mashariki nadhani ndio show pekee ya hip hop inaitwa Sebuleni. Ilikuwa ni show yangu chini ya Umoja Sounds. Mex alikuwepo Nairobi pale. Ni show noma sana. Siku video zake zikitoka watu wataona. Lakini mimi pia nimepata nafasi ya kufanya show. Nimefanya show South Africa kama mara mbili. Na nimekuwa nikienda nikiperform nyimbo zangu za Kiswahili. So shida iko sehemu moja.
Okay.
Shida ipo wasanii wote, sio Bongo Flava, wote Bongo Flava na hip hop. Watu wako na mentality za kusubiri kuitwa show.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anafikiria kwamba mimi niko na followers 40,000, si ndio? Hakuna mtu ambaye anajaribu kuonyesha kwamba kama niko na watu 40,000 hivi nikitangaza show ni watu wangapi wanaweza wakaja kusupport onyesho langu. Wengi tumekaa kwa sababu mziki wetu toka tunakuwa, kina Professor Jay alikuwa na ile ngoma inaitwa Ring Ring, eti promoter na beep.
Yeah.
Tulikuwa tunaamini kwamba bila promoter msanii hawezi kupata show.
Hakuna kinachofanyika.
So mpaka leo hiyo mentality ipo. Wasanii wanasubiria kuitwa show. Hakuna msanii anayefikiria ngojea nikae chini kwa sababu nina jina nitengeneze show yangu iwe inaniingizia kipato mimi. So tumestack sana kwenye elimu. Knowledge ndio kitu ambacho watu wengi tunakosa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mex, kwenye muziki mnaofanya wa hip hop, moja kati ya vitu ambavyo wanasema vinasaidia kukuza muziki ni yale mabishano ya kisanaa, hizo battle za freestyle na vitu vingine.
Ndio.
Kwa sasa Tanzania si vingi sana. Mulla atatuambia pia experience ya Kenya.
Unaona ni moja kati ya sababu ambazo zinafanya labda muziki wa hip hop umezidiwa na huu muziki wa kuimba. Japo kwa sasa angalau kwa hii miezi miwili mitatu nimeona muziki wa hip hop Tanzania unapata nafasi ya kuzungumzwa sana.
Umeamka tena fulani. Nafikiri unajua hip hop ilikuwa imekosa kama matukio, attention. Unajua dunia sasa hivi usipokuwa na attention, biashara yenyewe haikufuati tena. Biashara inaangalia attention sasa hivi, focus ya watu iko wapi. Hata mimi hapa katikati nilipokuwa nafanya ile mabishano tu kwamba yo freestyle nini nini, kila mtu yuko na mimi, kila mtu bwana, hey, Mex, kila mtu sasa hivi yuko kwenye upepo wako, maanake it's an attention. So how do we keep hiyo hype iendelee kuwepo kila siku? Tunatakiwa tuwe na matukio tofauti tofauti, isiwe tu mimi nimemdiss sijui Mulla, Mulla kanijibu, sasa tutadisiana miaka mingapi mpaka hiyo hype iendelee kuwepo? Shanaelewa. Tunatakiwa tuwe na events zetu wenyewe, tunatakiwa tuwe na tuzo cha kwanza, ili kuonyesha thamani yetu, sababu kama si wenyewe hatujui thamani yetu, manake watu wenyewe ambao wanataka kuweka kuinvest hawezi kuinvest kwa mtu ambaye hata yeye mwenyewe haoni thamani yake.
Yeah.
Umeona? So habari nzuri ni kwamba this November kuna tuzo ya hip hop itakuwepo.
Okay.
Yeah, so shout outs to Aznas Link, Aznas Music wanafanya hiyo tuzo. Yeah, inaitwa Aznas Africa Awards. Kwa hiyo mimi pia nitashiriki naye kwenye hiyo na itakuwa ni tukio kubwa.
Ni itakuwa tuzo ya mara
Na
Ya kwanza
ya kwanza kabisa kwa kutokea ya
kwanza ya hip hop
ya hip hop
hip hop.
Tanzania.
Tanzania, yeah.
Yes. Kwa hiyo matukio sasa umeona ni moja ya matukio. We don't have a hip hop event every 2-3 months. Hatuna hip hop event. Ila Bongo Flava wana show zao kila siku. Leo wameenda sijui Mtwara, kesho Tabora, sijui nini wanafanya yao. Na hiyo inawafanya hadi marappers wabadilishe mziki wao, waseme ah, sasa acha mimi na mimi nilegeze sasa hivi niunge nao wao wao. Lakini there are other ways, kwa sababu ukiingia kwenye ofisi yoyote kubwa Tanzania, iwe benki, iwe taasisi gani, either MD au COO au CEO ni hip hop fan. Yaani hiyo ni utake usitake. Utasikia ah, mimi ndo mimi playlist yangu yote. Professor J, Sugu nani nani. Kwa Mex tunakufuatilia ujue.
Hata nani?
Sema ndo hatujaona namna wewe unajileta vipi kwetu kwenye meza yetu ili tukusaidie.
Wanatengeneza vipi biashara?
Yeah, kwa kama alivyosema Mulla, kila msanii wa hip hop anatakiwa atafute yeye mwenyewe kwa njia zake. Mimi na njia yangu, yes, nimekutana na watu wa Kenya, najua na watu wengi ambao wana clubs Masaki, ma owners wa brands kadhaa. Kwa hiyo najua namna ya kuapproach mtu. Lakini mtu ambaye yuko zake Temeke, yeye katulia tu pale, ana freestyle kila siku, anasema ah, mimi inanitosha hii. Yaani mimi ile kuambiwa oya noma inatosha.
Yeah.
Haiwezi kutosha. Wewe unatakiwa ujichanganye na mtu, umtafute mtu ambaye atakuconnect na mtu hivyo hivyo. Kwa sababu mimi naamini meneja wa kwanza wa msanii ni msanii mwenyewe.
Yeah.
Okay.
Baada ya hapo sasa ndo unaweza ukatafuta huyo mtu ambaye ndo labda kwenye mambo ya kuongea biashara, mambo ya kuongea na promoters na shows, lakini wewe mwenyewe unatakiwa ujimanage. Unajiwekaje wekaje social media yako, namna unavyovaa, namna unavyoongea, ushanielewa. So kuna hivyo vitu bado tunatakiwa tujibrand vizuri. Ila mi naamini mwaka huu kuna kitu watu watajifunza.
Kwa experience yako au uzoefu wako kwa Kenya, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunafahamu watu wengi noma pia kwenye hip hop walikuwa wanatoka Kenya, lakini kwa miaka hii pia si wengi sana.
Yeah. Kenya ndio. Yeah, kwa kweli naweza nikasema pia wameanza kuamka sasa hivi. Wameanza kuamka kwa sababu mimi natoka kule, kuna show nimeiacha inaitwa Kicks and Bars. So ni show ya kuhusu viatu. Najua hip hop na mambo ya fashion vinaendaga pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwepo toka Kicks and Bars ikianza, na mtu ambaye ameanzisha pia ni msanii wa hip hop wa muda mrefu sana, hata sio generation yetu sisi, toka kipindi hicho cha walikuwa na kundi yao moja ile, walikuwa na uko fulani Mau Mau, yeye ametoka huko, unajua.
Uko fulani Mau Mau?
To me naweza nikasema ni legend, ni brother. So alianzisha hiyo platform. Mara ya kwanza tulikuwa hata sisi wenyewe tuliattend, tulikuwa tuko sure kama inaweza ikapick, lakini season iliyopita ilikuwa ni kama season ya 5 anafanya, na waga anafanya inakuwa kwenye kila concert inakuwa ni kwa ajili ya msanii fulani wa hip hop wa zamani. So ya mwisho tulikwenda ilikuwa ni kwa ajili ya Kitu Sewer. Sijui kama unamfahamu Kitu Sewer.
Hapana.
Ya Kitu Sewer ni legend.
Ni rapper.
Yaani ukizungumzia sio tu kwa Kenya, mimi naweza nikasema kwa East Africa, uwezo wake wa kufikiria na kuandika, yani kuna ule mtu unamsikiza mpaka unasema hey, hii ni akili gani hii?
South Africa.
Si yeye ni poetry kabisa, unajua ehe, ni poetry in motion kabisa. So lakini Kitu Sewer ya kuwepo, alikuwa yuko rehab kidogo, But nilifurahi kuona community ilikuwa imekuwa, unajua kulikuwa na ongezeko la asasa wakina dada wengi sana, kwa sababu najua hicho ndio kitu ambacho mimi kimekuwa kiniumiza kichwa kwa muda mrefu. Tunawezaje kuwavutia wakina dada wengi kwenye utamaduni wa hip hop, unajua, kwa sababu kulikuwa kuna tafsiri nyingi sana, yani hip hop inaonekana ni kwa ajili ya wagumu, unajua. Lakini hata show yetu ambayo tulifanya na Mex Kenya, idea nzima ilikuwa tunawezaje kufanya wanawake wengi wapende utamaduni, kuonyesha kwamba unaweza ukiwa mwana hip hop haimaanishi ugumu, haimaanishi kwamba hauwezi ukavaa suti kali. Ndio unaona Azma sasa hivi yanatoka ma project watu wamekula suti. Ugumu haimaanishi hautaki kuwa clean. Unaweza ukawa zako clean, ni mtanashati, msafi kabisa, unafanya zako hip hop. Kwamba hiyo mentality ya watu wanasema hip hop lazima uwe mgumu, tulikuwa tunataka kuiua, tunataka tuwavutie wadada, kwa sababu wadada wakipitisha kitu ujue kimeenda. Wao ndio watu ambao wakikupenda, wakikupitisha yani basi imeisha.
Bas.
Yeah.
Hili swali nitapenda wote wawili mweze kunipa majibu. Wanasema moja kati ya changamoto ya nyinyi wasanii wa hip hop kushindwa kufika sehemu za juu au kushindwa kuifanya shughuli yenu kuwa biashara ya thamani, nyinyi wengi ni majini kujua. Yaani mnajua kupitiliza na mna ile for the culture, mimi ni noma, yani wewe utaniambia nini?
Yeah.
Hii kitu je, nikianza kwako Mex, unaiona ni kweli kwamba ndio maana hata wasanii, kwa sababu hata wa Bongo Flava ni wachache wanaokwenda mbele na unaona angalau kidogo kuna kitu kinapatikana.
Ndio.
Tofauti na wa hip hop, hata wanaokwenda mbele bado, kwa sababu tuko mtaani pamoja, tunajua kwamba mshikaji amekwama. Ni hiyo huo ujuaji zaidi au shida iko wapi?
Ujue ego ni mbaya sana, eh? Kuna kujua ile kwamba mi mjuaji sana, mi najua sana mziki, afu kuna kujua biashara ya mziki.
Yeah.
Sasa ukijifanya una we, yani kwamba mi bila kiasi fulani mi sifanyi au sijui, yani wewe thamani yako huijui vizuri, yani bado uko chini, lakini unavimba kama vile upo mainstream, ushanielewa? Alafu baadaye wakikuacha unaenda tena kwenye media una diss kwamba kwanza hawana hela kunilipa sijui nini nini, unanielewa? Unatakiwa ni vizuri kujua biashara wewe kama wewe, kwa sababu mabosi wengi au mameneja wengi au labels nyingi wanapenda kudili na msanii ambaye hajui biashara ya muziki, ili wao waweze kucontrol kinachoendelea nyuma ya pazia, kwamba bwana we saini tu hapo, wewe asilimia zako hizi nini nini hivyo.
Yeah.
Kwa msanii naye anafurahia, hapa nitanunua gari, hapa sijui nitapewa, nitachukua nyumba. Kumbe ile hela unatakiwa uwarudishie album 3 au album 4 ndani ya mwaka, alafu kwenye mapato yale album sasa ndo mgawane percentage. Kwa hiyo lakini msanii afikiri hivyo, akishapewa tu kibunda anachanganyikiwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue biashara ya muziki, lakini ukiwa na ego unatakiwa uwe humble as an artist. Mimi ndo maana sana sana mkubali AY. AY is a legend. Alikuwepo kipindi hicho, alikuwepo kipindi hicho cha katikati na mpaka leo hii ipo. Juzi ametoa nyimbo na Darasa inaenda kali sana, na ana nyimbo na Mario. Yani yuko vizuri na vizazi vyote. Kwa nini? He's humble. Yani hana ile kwamba mi kaka nyie hamwezi kunishika. He is open to everybody. Mimi mwenyewe nina nyimbo naye, yupo kwenye albamu yangu. So ni mtu ambaye pia ananifundisha sana kwamba bana, wewe ukiingia kwenye chumba yoyote ya biashara ni wewe kuwa humble tu. Usiongee sana, wewe sikiliza. Umeona? Lakini ukijifanya tu ile kwamba mi najua sana, mi mwana hip hop, sisi knowledge. Ni sawa hiyo knowledge yako, lakini sasa hiyo knowledge yako unaigeuzaje na kuwa biashara?
Yeah.
Kwa hiyo ego, tusiwe na ego, tuwe humble. Na tujue biashara gani tunaenda kuface hapo mbele. Kama haujui, tafuta hata wanasheria wawili watatu wapitie hivyo vitu kabla hujaweka miguu miwili kwenye hiyo kitu.
Sawa. Bana, nafahamu pia mna wimbo sasa wa pamoja unaitwa King Kong, eh?
Yes.
King Kong, yeah.
King Kong. Kwa nini kwanza mmeungana pamoja kutengeneza wimbo? Kwa maana nyinyi ni kundi au ni vipi? Kwa sababu nafahamu Mulla, una kundi yako nyingine na watu wengine. Nimesikia project ulikuwa wewe na naitwa Mkuu au naitwa nani yule jamaa wa Nairobi? Wewe haikuhusu nini nini yangu.
Oh, Mutoria.
Mutoria, Ile pia ni kundi au ni nini?
Mutoria, yes. Hapana. Mutoria tulikuwa tunafanya naye kazi kama Umoja Sounds. Ni mtu ambaye tunafanya naye kazi sana.
Okay.
Na pia ni mtu ambaye waga mara nyingi anakuwaga ni music director tukiwa tuna show.
Genius sana mshikaji.
Hiyo ni genius. Yaani huyo jamaa muone tu vile, si mtu wa kawaida. I think kwa East Africa yani anaweza akawa hata namba moja.
Okay.
Yani ikija kwenye mziki ni genius. Hakuna chombo cha mziki ambacho hapigi, ana produce, anaandika. Alikuwa pia ni music director wa Sauti Sol. Asha produce kazi na Burna Boy. Yani is a musical genius. So hata mimi hiyo EP wakati tunaandaa ilikuwa ni afanye yeye peke yake, lakini kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tuna rehearse, kwa sababu tulikuwa tunajiandaa na show moja tulikuwa tulifanya South Africa. Yeye pia ananikubali sana mimi na alikuwa anakubali nikiimba navyoimba ule ubongo flavor, bongo flavor. So alikuwa ananiambia hichi kitu ni kizuri sana, lazima EP tufanye wote. So tukafanya EP ya pamoja ambayo ilikuwa iko chini ya Umoja Sounds, lakini hatukuwa kundi.
Umoja Sound. Okay.
Ndio kitu ambacho kimetokea sasa kwenye King Kong.
So wewe na Mex mpaka mnakwenda kutengeneza huu wimbo wa King Kong, ni kundi au kila mtu tumeamua muunganishe tu nguvu?
Yeah. So tumefanya EP, tuko na EP nzima ambayo King Kong pia ipo ndani. So hii project ni project ya Colossal Music. Colossal Music ni label iko Australia, lakini ni watu ambao mimi nilikuwa nafanya nao kazi. Ni part ya Umoja Sounds. Kwa sasa huyo mhusika mkuu wa Colossal Music anaitwa Robert, ananiambia Mulla nataka ufanye EP, lakini EP nataka ufanye na Mex. So ni project ya Colossal, nataka nifanye na Mex. Kwa hiyo tukafanya EP nzima na tukashoot video mbili. Katika hiyo miradi miwili ya video, huu mradi wa kwanza ndio umetoka sasa, King Kong. Kwa hiyo EP itafuata and then kuna mradi mwingine utafuata. So ni Colossal Music featuring Fredrick Mulla na Mex Cortez.
Na huwezi jua, hii inaweza kazalisha hata kundi, huwezi jua.
Hata kundi, you never know.
Kwa sababu jina la EP ni Mulla Makes Sense.
Makes sense, yeah.
Yaani hela ina make sense.
Yeah.
Lakini makes sense.
Yeah, Max. Ni wordplay.
Na mnaweza mkaanzisha bendi. Sasa nimeona video yenu fupi anapiga na ngoma. Mnaweza mkaanzisha bendi.
Ah, kwa kweli.
Namfundisha uchizi huyo.
Kwa kweli.
Namfundisha uchizi.
Naweza mkaanzisha bendi na ikalipa.
Hata comment nyingi za watu wamekuwa wakisema bwana hii duo tungependa kuona inaendelea.
Yeah.
Lakini mimi na Mex tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwa muda mrefu.
Nyingi tu, yeah.
Hatujaanza leo wala juzi.
Tumekutana kwenye macyphers huko Morogoro wapi.
Masaifa, Morogoro, yani tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu.
EP inatarajiwa kuwa sokoni lini na mradi mzima ukoje haswa?
Tarehe ambayo tuli announce, I mean hatuku announce, tulioambiwa na mkuu huko, alisema ni tarehe 7 mwezi wa 5.
Mwezi wa 5, yeah.
Yeah. Kwa hiyo akatuambia bana, huko mnapoenda nyie semeni tu tarehe 7 mwezi wa 5. So I think itadondoka tarehe 7 mwezi wa 5 kwa sababu nyimbo zote ziko tayari, mixed and mastered.
Mwezi wa 5, yeah.
Video tumetoa moja, nyingine ipo hapo, tutaitoa I think soon. So watu watarajie tu kitu kizuri kwa sababu combination ya huyu na Mex, style zetu kidogo similar kwa sababu huyu anajua kucheza na maneno, mimi najua kucheza maneno, huyu anaimba. Alafu anaimba ile kama mwimbaji, sio ile kwa kuforce.
Yeah.
Ushanielewa? So
Ana ukongo fulani.
ana usi nani usi familia ya Komba.
Komba, unajua komba sisi bwana.
Albert Komba. Yes, kwa hiyo ana style fulani kali. Kwa hiyo tumeamua tuifuse hiyo kitu na hizo nyimbo mbili zingine ambazo zipo kwenye EP iko very musical pia kuliko michano.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri hata wadada watapenda sana.
Okay.
Yeah.
Mapokeo ya King Kong mpaka sasa mnaona vipi Mulla baada ya kuwa mmeiachia?
I say, ukienda hata YouTube unaweza ukaona kwenye comment section, yani engagement ni kubwa sana, na hata simu, yani tumepigiwa simu nyingi sana kwa sababu watu walivyosikia Mex na Mulla walikuwa pengine wanategemea labda itakuwa ni boom bap, labda itakuwa nini, lakini ilivyotoka tumewasurprise watu. Mdundo ni wa tofauti kabisa, na yani kila kitu kipo clean, kuanzia video, uwasilishaji na kila kitu. So I think imekuwa inaleta shida kwetu kwa sababu kuna level ambayo tayari tumeshaiset. Kwa sasa hivi ikitokea Mex ana project lazima apite hiyo level au awe sawa na hiyo level, lakini asiende chini hata upande wa video.
Hata kwa upande wa video pia.
So hata mimi pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo
Ya, nitaka kuambia kwenye video, nafikiri aliyetengeneza video alikuwa ameenda mbele zaidi.
mbele zaidi.
Video nyingi za watu wa hip hop huwa zina changamoto.
Yes.
Yeah.
Ubora wake huwa kidogo sio mzuri sana.
Na ndio sasa tunapokuja kwenye ujuaji kama alivyosema Ego.
Sisi kwenye video tena Mex ndo alimsuggest huyo, kwa sababu hiyo time nilikuwa niko Kenya.
Shaidiza.
Saidiza. So sisi tulikuwa tunafuata kitu ambacho director tulimpa idea kwamba idea ya video, nyimbo ni hizi, shots ni hizi. Kuanzia pale wewe tuambie unataka kitu gani. So director ndo akawa anasema tukaambia kama una mtu wa mavazi tuunganishe naye. So mtu wa mavazi waga anafanya kazi vizuri na director. So alivyoangalia nyimbo akatumia picha na director akawa anajua design kitu gani. Kwa sababu tulisema sisi kazi yetu ni kutengeneza mziki, tumetengeneza, ikija kwenye visual tunawaachia nyinyi mfanye kazi yenu. Na hicho ndio kitu ambacho kimesaidia sisi kupata product nzuri. Lakini tungesema tufuate tu mawazo yetu, tungeambia tunataka tuvae tu t-shirt, chain nyeusi tupu, unajua.
Nyeusi tupu.
So yeah, for the culture.
For the culture.
Kwa hiyo tuliwaachia wao, na ndio maana yani hata project ilivyotoka unaona kabisa hapa kuna effort kubwa sana iliwekwa. Yeah.
Baada ya King Kong kuna wimbo mwingine unafuata kabla ya kutoka hiyo EP yenyewe?
I think itatoka EP kwanza.
Itatoka EP kwanza.
Yeah, inatoka EP and then baada ya EP Mex pia ana project yake.
Mimi na album yangu ambayo iko pending tangia mwaka jana.
Toka mwaka jana.
But kila kitu kiko tayari. Ila kwa kuwa hii imekuja katikati nikasema acha focus yangu iwepo kwanza hapa, tukishamalizana nayo then tuendelee.
Yeah.
EP ina mikwaju mingapi?
Ina mikwaju mitano.
Mitano.
Yeah.
Na aliyetayarisha mtengenezaji?
Mtayarishaji ni Kevin Provoke kutoka Umoja Sounds Kenya. Yeah, huyo ndio mtayarishaji mkuu.
Mixing, mastering, production, kila kitu.
Mix, mastering, kila kitu, yeah. Kevin Provoke.
Hamwezi kutuibia nyimbo nyingine tofauti na King Kong?
Wakati bado. Sasa hivi ni King Kong.
Basi tuibe, tuende na King Kong kidogo.
Binadamu mna mambo mkituongelea, mi ni chuma mwezi kunichoma na kuwa stronger mkinichomelea.
Mkituongelea na kuwa stronger mkinichomelea,
I'm on fire, mwiko kunisogelea mpaka ugali uwe mezani ndo mwiko utasogelea.
ndio mwiko utasogelea. Let's cook now.
Let's cook now, wape wanawe haunikuti fela, cheki mkubwa na wanawe, married to the game ni shepa kibendi, I slay bars kila scheme ni ya moto ndo maana bebe wako wanaonyesha jitihada za kuja kwangu, mi napeleka tu jitihada kufanya mziki pia ni mziki baba.
Cheki mkubwa na wanawe, married to the game, ni shepa kibendi, ni ya moto bendi, jitihada za kuja kwangu mi napeleka tu jitihada, pia ni mziki baba.
Kila mstari naichinjia kibla na sishiki maka, mwindi gani anachana achani mikeka, sio ngwea tu, hata mi natamani jiteka.
Mwindi gani anachana achani mikeka, sio ngwea tu, hata mi natamani jiteka.
Ramani ni pesa na winda tembo wekundu, maana d mbili haina thamani kwa diwani unajitesa.
Kwa diwani unajichosa
Na usiniweke kwenye listi ya wakali, maana karia zao ni ya kuwish kuwa na gari, ila wish pia ni gari, na risk kuwa na peace kwa amani, get the bag upate peace bila amani.
kwenye listi ya wakali, maana karia zao ni za kuishi kuwa na gari, ila wish pia ni gari. Tunawaonaga lakini ndo vile tuna uchuna, tuna muda kwetu poa mkifanyaga, ila tukifanya sisi mnavurugwa, binadamu mna mambo.
Mnavurugwa binadamu na mambo we.
Mzee, anzisha bendi tu.
Ah.
Unasikia sauti hiyo?
Anzisha bendi.
Man.
Utatafuta tafuta na sisi wa ziada tutakuwa tunaitikia hivyo hivyo kidogo kidogo.
Alitikia.
Itakuwa vizuri. Na una sijui mimi kwa mtazamo wangu Mulla una utofauti na watu wengine wengi ambao nafikiri wasanii wengine pia wanaukosa utofauti.
Yeah. Yeah.
Kuna ladha ile moja mtu anakuwa nayo, lakini mimi mmoja kati ya mashabiki wako kwenye ile Morobaz.
Morobazi, yeah.
Kuna wimbo mmoja sijui unaitwa nini, lakini naona tu una title ya Morobaz. Kuna mtu amekushika huku na huku, alafu ina boom bap kali sana hiyo beat yake.
Oh, yeah. Warning hiyo.
Inaitwa Warning.
Warning, yeah, warning.
Moja kati ya nyimbo zangu miaka mingi nitakuwa nikiendelea kuusikiliza na kuusikiliza.
Yeah.
So project za binafsi umesema Mex una album.
Yes.
Mulla?
Mimi niwe mkweli, mimi nilikuwa nimetekwa na content sana, lakini King Kong ndio imeanza kunifanya sasa nianze kufikiria na mimi kuandaa project. So naweza nikasema pia project zangu binafsi lazima zije, lakini sasa hivi ndio nipo kwenye kufikiria nafanya kitu gani, kwa sababu King Kong imeni challenge.
Ila kuna project yako hiyo ulio ile nani barua nilizoshindwa ku
Yo, yeah, oh, yes, niko na mixtape by the way.
kashatoa.
Yani kuna mixtape nilishatoa, ni collection ya nyimbo zangu ambazo nilizifanya muda sana, lakini hazikupata nafasi ya kutoka. So nilicompile pamoja nikaitoa, lakini inapatikana na user, haipatikani kwenye streaming platform.
Okay.
So hiyo ilikuwa ni kama zawadi kwa mashabiki zangu waone kwamba kuna hatua msanii akifikia, kuna hatua nyingi sana alizipita huko. So hapo nina nyimbo mpaka nyimbo yangu ya kwanza kabisa kurecord. So inaonyesha process nzima. Yani kuna wakati mwingine kurap nilikuwa tu na rap rap vitu havi make sense, lakini hivyo ndo vimechangia mpaka leo kuwepo hapa nilipo.
Yeah.
So hiyo ndio project ambayo sasa hivi niko nayo.
Lakini solo project na mimi nipo kwenye maandalizi, kwa sababu Mex akishatoka, lazima na mimi nirudi pia.
Yeah.
Yeah.
Sawa, muda sio rafiki sana. Swali langu la mwisho kwenu. Tumetoka kwenye zama za wasanii kulalamika kwamba redio A, redio B inanibania na kila kitu. Tuko kwenye zama za kidijitali.
Yeah.
Digital inaweza kutusaidia vipi si kuhakikisha muziki wetu tunaweza kufanya pasipo kutegemea hivi vyombo vya habari ambavyo tunaamini ndani yake vina ubeberu kwenye utamaduni hasa wa muziki wa hip hop?
I think ni kuvitumia tu, kwa sababu mimi hapa ni mfano halisi. Mimi naweza nikaishukuru Instagram. Instagram mimi ndio imenifikisha hapa. Wimbo wangu wa kwanza umechezwa redioni, waliufuata YouTube wao bila mimi kujua. Ulifuatwa YouTube, ukachezwa redioni kwenye kipindi kikubwa sana Tanzania cha burudani. Nilipata interview kwa sababu nilionekana Twitter. Na baada ya ni Wakazi ndo aliniposti Twitter kipindi ambacho nishatoa hiyo freestyle kama mwaka mmoja uliopita. Wakazi alivyoiona akaipost, kwa sababu watu wengi wanamjua Wakazi, watu huyu ni nani tena? Lakini before that nilikuwa na post kila siku Instagram na rap. Kila siku na post na rap. Kila siku. So hata siku hizi nikutanaga na vijana wengi sana, nawaambia huhitaji kulalamika, uko na smartphone. Jipost ukifanya sanaa yako, kama una rap, kama unachora, post Instagram. Acha kuwatumia watu DM, sijui nisaidie, jisaidie wewe mwenyewe. Kazi ikiwa nzuri, watu watakupa tu.
Because huwezi jua nani anaangalia.
Nani anaangalia? Yeah.
Okay. Wazee, mimi niwashukuru sana bwana.
Yeah.
Shukrani sana brother.
Fredrick Mulla pamoja na Mex Cortez wanamaliza Nyota wa Afrika Mashariki siku ya leo. Kwa niaba ya fundi wa mitambo Esther Luambano, mimi naitwa Omari Mkambara. Nikutakie wakati mwema, shukrani sana. Naam, karibu kwenye Nyota wa Afrika Mashariki kutoka idhaa ya Kiswahili ya